Ndugu mtazamaji wa Ayoma TV, nikiwa katika viwanja vya Azimio mkoani Katavi, ni siku ya maadhimisho ya unywaji wa maziwa iliyofanyika leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2022 ndani ya mkoa wa Katavi.
Kuongeza uchumi wa nchi hizo. Kwa niombe sana kwa upande wa serikali, tuanze sisi wenyewe, halafu ndipo twende kwa wananchi tuwaambie umuhimu wa maziwa. Sisi.
Mkurugenzi wa manispaa, meya, kamati ya ulinzi na usalama, katibu wa wafugaji wa mkoa wa Katavi, wanakula rumba pale. Hey! Wanakula rumba pale. Jamani, wapigeni makofi basi na vigelegele, wapigeni makofi na vigelegele. Wanapiga ile ya Mayele ile. Sasa hivi hata Simba anapiga hii ya Mayele. Wanatetema. Chezea wewe. Hey! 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 Wanafunzi mmelala. Wanafunzi wa siku hizi bwana, yaani mmeshindwa kabisa kuingia hapa. No, hamwezi hivyo vitu. Hey, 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 hey. Leo ni siku ya kilele bwana, lazima tujimwage mwage, na naibu wetu waziri wa mifugo yuko hapa. Kwa nini tusicheze bwana? Hey, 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 hey.
Nafasi tuliyoipata yote ambayo tumepewa na viongozi wetu, maadhimisho haya yakalete tija kwetu kubwa, hasa kwa wenzetu wanaohusika na mifugo, yakaongeze tija ya uzalishaji zaidi wa maziwa, ili tuweze kunywa maziwa, tuwe na akili zaidi na tuwe na afya njema.
Lakini hauondoki hivi hivi, tunakuwa tumejifunza na kupata maarifa mapya na kupata muono mpya ambao utatuwezesha kuweza kukuza sekta yetu ya mifugo ndani ya mkoa wetu wa Katavi na hasa hii sekta ndogo ya maziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Katavi una ng'ombe takriban 781,000, lakini uzalishaji wa maziwa kwa sasa kwa mkoa mzima ni takriban lita 26 milioni kwa mwaka. Maziwa ambayo wadau walikuwa wamekuja nayo kwa wingi kwenye mabanda ya maonyesho, maziwa yale yamekwisha. Niwapongeze sana wananchi wa Katavi kwa kunywa hayo maziwa, na hilo ndio tunalolitaka na ndiyo malengo ya siku hii au wiki hii ya uhamasishaji wa unywaji maziwa, kwamba tunywe maziwa kwa wingi ili tuweze kufikia zile lita 200 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo niwapongeze sana watu wa Katavi kwa kunywa maziwa. Maziwa oye! Tukitoka hapa na vile vichache vichache vilivyobaki kule, yogurt, maziwa freshi, mtindi, kila kitu kinachotokana na maziwa, niwatake tumalize kila kitu leo leo. Wadau wetu waondoke hawana mzigo wowote. Yaani haina maana wamekuja hapa, kwa mfano Tanga Fresh, Asas, wametoka mikoa mingine, alafu maonyesho yanakwisha, wanaondoka wanarudi na maziwa yao waliokuja nayo. Tuyamalize yote ili waondoke wakijua kwamba Katavi tumebadilishwa na wiki hii ya maziwa, na sasa tutaanza kunywa maziwa kwa wingi zaidi ili tuweze kufikia kiwango ambacho kinapendekezwa. Kwa hiyo naamini kabisa wadau waliokuja hapa wameona hiyo fursa kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi katika viwanda vya maziwa ili tuweze kupata maziwa kwa wingi na wananchi wetu waweze kunywa maziwa kwa wingi.
Lakini pia soko tunalo, kwa maana tunapakana na nchi ya Kongo na tuna mahusiano na nchi nyingine kwenye ziwa Tanganyika ambazo tunashirikiana nazo. Lakini pia tuna soko la ndani ambalo kama umeona hapa Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba maziwa yamekwisha. Maanake hiyo ni indicator mojawapo kwamba maziwa yanahitajika sana, ila yalikuwa hayapatikani kwa urahisi. Lakini swala lingine, tuna uwezekano mkubwa kabisa na fursa ya kuwekeza kwenye viwanda vya nyama. Soko kubwa la nyama lipo ndani ya nchi na nje ya nchi, na wananchi wetu kwa maana wafugaji wamejifunza namna ya ufugaji bora wa kuweza kufuga ng'ombe wa nyama.
Imani yangu kuwa maadhimisho haya yatakuwa chachu ya maendeleo ya tasnia ya maziwa mkoani Katavi na mikoa ya jirani. Hongereni sana Wanakatavi wote. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Bodi ya Maziwa Tanzania ambao wamepewa dhamana ya kusimamia tasnia ya maziwa nchini kwa kuendelea kufanya kazi nzuri na kuratibu maadhimisho haya kila mwaka bila ya kuchoka. Hali kadhalika, pongezi ziwafikie wadau wote wa tasnia ya maziwa, mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, pia asasi za kifedha kwa kufanikisha maandalizi na kuhudhuria maadhimisho haya, lakini pia kwa kuunga mkono juhudi za serikali na wizara yangu za kuendeleza sekta ya mifugo na tasnia ya maziwa. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wadau wetu wote waliohudhuria na kuyatia hamasa kubwa maadhimisho haya yaliyofanyika hapa mkoani Katavi katika wilaya ya Mpanda. Asanteni sana.